Wakati taifa likiwa kwenye kiti cha moto, nikimaanisha kwamba sakata la Gwajima likiwa limechukua fan base kubwa sana na likiwa na vitu ambavyo watu wanaendelea kujiuliza kwamba ni vipi vinaweza kutokea hapa Tanzania, lakini ukweli ndio huo. Lakini sasa taarifa iliyopo ni kwamba aliyechukuliwa sio Gwajima tu kwamba ndio hajulikani alipo, pia hata msaidizi wake naye pia hajulikani alipo. Lakini yeye kidogo alipata bahati ya kuzungumza na kuweka status kwenye mitandao yake ya kijamii. Yeye alisema kwamba nisitafutwe kwa kupotea kama sitapatikana, nimechukuliwa na polisi na sijui uelekeo, huenda nisipatikane tena. Hasa huyu ndiye msaidizi wa Gwajima. Inasadikika kwamba pichani huyo ni msaidizi wa Askofu Gwajima ambaye pia ni kada wa CCM. Amesema yeye yuko mikononi mwa mapolisi huku ajui akipelekwa wapi. Kwa hiyo bwana, watu wanasema Mungu amlinde, maana jeshi la polisi lina kama vile vitu fulani ambavyo watu wengi hawavielewi. Sasa hii ni kufuatia kutokea kwa kile ambacho kimetokea jana usiku juu ya watu kupigwa kwenye kanisa la Gwajima. Mabomu ya machozi yalisikika huku jeshi la polisi likijaribu kuzima mpaka umeme ili kuweza kuwaondoa raia hao, lakini haijafahamika kwa namna moja au nyingine kwamba Gwajima yupo wapi. Lakini kwa taarifa tu ambazo nilizokupa ni kwamba Gwajima alitoroka, nilikuambia, na hizo taarifa alizitoa Askofu Mwamakula akiweza kuzungumzia ni jinsi gani ambavyo Askofu Gwajima aliweza kutoroka. Yeye Mwamakula aliweza kutuma njiwa wake. Njiwa anamaanisha watu ama kikundi cha watu kama watano hivi kikiweza kwenda kutafuta ukweli, na alifanikiwa kuupata, na kila kundi lilikuja na majibu yake. Yani kila kundi lilikuja na majibu yake. Kuna kundi ambalo lilisema Gwajima ametoroshwa na alivishwa nguo za kike ili askari wasiweze kumtambua. Yani alivishwa nguo za kike kabisa na maaskari hawakuweza kumjua. Kwa hiyo hili ndo kundi ambalo linaaminika kwa kile ambacho kinaendelea, kwa sababu toka jana Gwajima simu zake hazipatikani, siku ya leo hawajampata, na yeye hajazungumza chochote kwenye mitandao yake ya kijamii, huku wengi wakiamini huenda labda ametekwa. Lakini taarifa kidogo ya Askofu Mwamakula iliweza kuwatia watu moyo na kuamini kwamba huenda kweli alitoroka na kuna sehemu yupo amejificha. Kwa hiyo msaidizi wake ndio hivyo amekamatwa, na yeye kathibitisha kwamba amechukuliwa na jeshi la polisi, na kama ikitokea atapotea basi watu wasihangaike. Kasema kabisa amechukuliwa na jeshi la polisi, na ikumbuke yule aliyechukuliwa pia ni kada wa CCM. Drop comment, bye bye.